Wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu wameendeleza kilio chao mbele ya maseneta wanaokutana eneo hilo wakitaka suluhu ya haraka kwa masaibu yanayowakumba.
Na tuungane na John Wanyama na taarifa hii.
Katika ukumbi huu mamia ya wakulima walifika kwa wingi na kila aliyesimama kuzungumza aliwafokea maseneta huku wakionyesha hamaki na uchungu wanaopitia miezi 9 baada ya wao kuwasilisha mahindi kwenye halmashauri ya nafaka na mazao ili hali hawajalipwa.
Wakulima hawa wanashuku nyinyi kwamba nyinyi ndio kateli wakubwa. Huo ndio ukweli wa mambo.
Heri kukufa kuliko kuishi Kenya. Mnasikia? Heri kukufa kuliko kuishi Kenya. Watoto watoko naenda cheza na sisi namna gani?
Wakulima waliojawa na mori waliwataka maseneta kuambia ni nani aliyeleta mahindi na kujaza kwenye maghala yote nchini na ni lini waliowasilisha mahindi yao watalipwa pesa zao. Wakulima wamefichua kuwa kuna njama ya viongozi kuangamiza kilimo cha mahindi katika sehemu hii.
Na wale wanatukula ni wetu tena. Sio kina Weta, kina Orengo, tunawajua nyinyi.
Tunaimba hapa Kiswahili kizuri, Kiingereza kizuri, lakini hakuna inakuisia sanduku ya Senate. Murkomen, wewe unajua kuzungumza sana. Zungumza mahindi leo. Mahindi. Mahindi.
Mumekuja hapa kututanganya. Mumekuja hapa kutuweka sisi merry-go-round. Yeah? Mahindi ndani ya sito, mahindi ndani ya cereal, mahindi sasa tayari kwa shamba. Na mnakuja tu kutuchekelea haki ya Mungu.
Maseneta waliozungumza wanasema kuwa ni aibu kubwa kwa serikali kuwapuuza wakulima ili hali serikali inalipa mahindi yanayoagizwa kutoka nje ya nchi. Seneta wa Siaya James Orengo anaitaka serikali kutafuta suluhu ya kudumu na kuhakikisha kuwa mkulima analindwa ipasavyo.
Mahindi kitoka sehemu zingine zikiagizwa hakuna deni, wanalipwa mbeleni. Yeah? Lakini ikiwa mwana Kenya inakuwa ni deni. Na mimi hii ni aibu kubwa sana, kwa sababu tumepata mafuta sasa. Kama mambo ya mahindi imetushinda, mambo ya mafuta tutaweza kweli?
Mahindi inaingia kiholela kutoka nchi jirani, wanakuja gorogoro moja sasa Bungoma ni shilingi 9, kwa sababu mkulima hana pa kupeleka chakula chake.
And we want to do something once and for all. Hatutaki vile ndugu yangu Mheshimiwa Tiren amesema turudi kila saa kwa hii hall.
Huku seneti ikiendelea na vikao vyake katika kaunti hii ya Uasin Gishu, wakulima wana matumaini makuu kwamba huenda ikatatua shida zao. Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni John Wanyama.